Matajiri zangu, karibuni tena mtazame video ya nyumba yetu nzuri na ya kisasa. Hapa chini tutakupangia paving soon tu, tunamalizia na marekebisho kidogo ya ndani ya nyumba yetu. Kama lengo lako ni kuishi Morogoro mjini Bigwa, basi nyumba tajiri yangu unaiachaje kwa mfano? Haya, hii unaoitazama kwa hivi sasa mabosi zangu na matajiri zangu, hii ni sebule yetu. Sebule kubwa nzuri na ya kisasa. Juu ina feni nzuri aina ya Panga Boy. Hapa ni sehemu ya dining. Dining, nyumba za kisasa lazima ziwe na sebule nzuri na dining ya kuvutia. Nyumba hii tajiri yangu ina vyumba vitatu vyote master. Jiko letu kubwa na la kuvutia. Public toilet ndo hii hapa, kwanza itazame kabla ya mambo yote. Tunaanza na public toilet. Vyumba vitatu vyote master. Kumbuka jiko ndo kama unavyolita, jiko kubwa. Kukopa hakuna vyumba vingi humu, ningesema unaweza kukatia kitanda. Hasa jiko lote la kazi gala lote ile. Ndio tuone vyumba vyenyewe sasa. Master bedroom tatu. Bigwa hapa. Master bedroom ya kwanza hii hapa, sehemu ya kuweka kabati lako. Nyumba mpya kabisa tajiri yangu hii. Master bedroom ya kwanza hiyo hapo. Haya, ushindwe weye kuja kuishi katika nyumba hii kwa visingizio vyako mwenyewe. Nyumba ya vyumba vitatu vyote master, sebule kubwa, dining nzuri, jiko la kisasa, public toilet ya kuvutia zaidi. Haya, cha kwanza iko. Cha pili hiki hapa. Tiles, dirisha aluminium, kioo. Tumekupakia rangi ambayo rangi pendwa hii. Watu wengi wanapenda kupaka rangi hii kwa sababu ni rangi pendwa, inaendana na aina yoyote ya furniture ambayo utaweka ndani kwako. Ukiweka nyekundu zitaka, ukiweka ya njano itaka, ya kijivu, nyeupe, nyeusi. Ndio maana halisi ya rangi ya kijivu. Tatu, chumba cha tatu hiki hapa, kikubwa kizuri. Kila chumba tumekutengenezea sehemu kwa ajili ya kuweka kabati lako, choo kizuri cha kisasa na vyoo vyote tutaweka hita maji moto, maji baridi kama tulivyofanya kwenye hiki hapa. So umeiona ile? Vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja master, mabosi zangu, Bigwa hapa, shilingi 400,000 tu kwa mwezi. Karibuni sana tajiri zangu.